Jua waifu, tumehamia hii nyumba lakini naona bado ina vumbi vumbi. Sasa tafuta wale wafanya usafi waweze kurekebisha mambo yakae sawa. Sawa?
Basi hapa naona kuna vumbi.
We mpangaji, mbona sio mstaarabu eh? Yaani nimekupangisha juzi tu.
Wewe, kuna mtu umemuoa hapa au kuna mtu unammiliki?
Hapana,
Sasa kelele za nini?
nisikilize kaka, sawa?
Sikiliza. Kama unataka kuongea nikusikilize, ongea kwa ustaarabu, huwezi toka kwangu. Haya, shida yako nini?
Shida yangu ni hela yangu ya udalali. Udada mimi nimempangisha vizuri tu juzi, lakini mpaka sasa hivi pesa yangu ya udalali hataki kutoa, na ninashindwa kuelewa kwa nini hapokei simu zangu.
Wewe, nimekuambia kwangu sio sehemu ya kufoka, hutaki toka. Ongea kwa ustaarabu. Haya, rudia maelezo yako. Ehe.
Mimi nachotaka kaka, mimi ni hela yangu ya udalali. Nimempangisha huyu dada juzi.
Subiri. Ni kweli anakudai hela ya udalali?
Yaani mume wangu hata kama ni wewe, yaani
Wewe, sijataka unichambe, nimekuuliza ni kweli unadaiwa hela ya udalali na huyu?
Andai 200,000.
Shilingi ngapi? Ni kweli ni 200,000?
200,000.
Kwa hiyo maana yake wewe kwa nini hujampa hela yake?
Mimi mume wangu sasa kumlipa kwa kazi gani aliyoifanya?
Nimekuambia usinichambe, nakupiga makofi. Ongea kawaida, ehe, kwa nini hujamlipa?
Sasa mume wangu hela mimi nilikuwa naona ni nyingi mno, alafu mimi nilikuwa na kidogo tu nimpe labda.
Huyu dalali ulimtolea wapi?
Insta
Tangazo lake lilikuwa linasemaje?
nilikuwa nasema dalali anachukua kodi ya mwezi mmoja.
Kodi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ni makubaliano, si ndio hivyo? Kwa hiyo kumbe wewe upo kwenye haki.
Mimi niko kwenye haki kaka.
Aha, sasa mpe hela yake.
Mimi hela
Mpe hela yake.
sina.
Chukua hiyo simu. Uza. Chukua uza hiyo afu utajilipa, sawa?
Asante kaka.
Haya. Joshua. Namalizana na wife na kuja sasa hivi. Hapo sasa utamaliza usafi, sawa? Tukutane hapo kijiweni Joshua.